Ni siku ya pili mfululizo kesi namba 36 ya mwaka 2022 ambayo imefunguliwa na wabunge 19 akiwemo Halima Mdee imeendelea kusikilizwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania hapa jijini Dar es Salaam. Na nikukumbushe tu kesi hii ilifunguliwa na wabunge hao kwa ajili ya kupinga kuvuliwa uwanachama na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo hii leo shahidi namba 3 ambaye anasimama kama shahidi lakini ni mbunge wa viti maalum Nusrat Hanje leo amehojiwa na mawakili wa pande zote mbili, kwa maana ya mawakili wa upande wa utetezi pamoja na mawakili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo hii leo alikuwa akiulizwa maswali ya dodoso na ameeleza katika nyanja mbalimbali namna ambavyo alipata nafasi ya kuapishwa na mpaka kufikia hatua ya wao kufungua kesi hii ya kuvuliwa wanachama na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na mara baada ya kumalizika kuhojiwa na mawakili wa pande zote mbili, kesi hii imeahirishwa mpaka Novemba 8 na 9, ambapo siku hiyo pia wabunge wawili katika siku hizo mbili tofauti, kwa maana ya wao kusimama kama mashahidi, watafika mahakamani hapa kwa ajili ya wao kuendelea kutoa ushahidi wao katika kesi hii namba 36 ya mwaka 2022. Mimi ni Anna Mbawala, mwenzangu ni Dennis Mtima, na mara baada ya kuhitimishwa kwa kesi hiyo tumezungumza na wakili wa upande wa kina Halima Mdee Edson Kilatu ambaye amefafanua zaidi mwenendo mzima wa kesi hii na namna ambavyo shahidi huyu namba 15 katika kesi hii ya msingi alivyoelezea ndani ya chumba cha mahakama.
Mimi naitwa Edson Kilatu, ni mmoja wa mawakili katika mawakili watano ambao wanawakilisha Mheshimiwa Halima James Mdee pamoja na wenzake 18 kwenye kesi hii namba 36 ya mwaka 2022 ambayo ipo Mahakama Kuu Dar es Salaam kwenye masijara kuu mbele ya Mheshimiwa Jaji Mkeha. Kama ambavyo tulikuwa tukitoa taarifa kipindi cha nyuma, na leo pia kesi imekuwa ikiendelea. Leo tulikuwa na mleta maombi namba 15 ambaye ni Mheshimiwa Nusrat Shaban Hanje. Leo alipata nafasi ya kufanyiwa dodoso na mawakili wa upande wa Chadema, ambapo alimhoji maswali mengi na akaweza kuelezea, na baadaye upande wetu pia tukapata nafasi kwa ajili ya kuweka sawa yale mambo ambayo yaliibuka wakati anahojiwa mara ya kwanza, na mambo mengi yameweza kujitokeza wakati anajaribu kuzungumza, hasa pale walipotaka kujua mchakato mzima ambao ulipelekea mpaka kupata nafasi ya ubunge mpaka kuapishwa na michakato ya kupatikana fomu ikiwepo fomu namba 8D ambayo imekuwa ikilalamikiwa na Chadema kwamba kuna taratibu zilikiukwa. Shahidi ameweza kubainisha vizuri kwamba yeye akiwa yupo kwenye gereza kule wakati amewekwa ndani kule Dodoma, alikuwa anapata nafasi ya kufanya vitu vingi vya chama, ikiwa ni pamoja na kusaini nyaraka mbalimbali za chama, ikiwa ni pamoja na cheki, kwa sababu alikuwa ni katibu mkuu wa baraza la vijana wa Chadema Bavicha. Lakini mbali na hiyo, anasema kwenye kumbukumbu zake anakumbuka viongozi wa chama kitaifa akiwepo katibu mkuu wa chama kwamba waliwahi kumpelekea nyaraka mbalimbali zikiwepo za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo maana yake hizo fomu zote ambazo zilikuwa zikitiliwa shaka zilijazwa katika mchakato huo. Kwa ni mambo mengi ambayo amejaribu kuyabainisha wakati anajaribu kujibu. Lakini pia akazungumzia kwamba wakati akiwa kule kwenye jela ambako alikaa kwa muda mrefu, viongozi wake, hata kiongozi wa kitaifa kwa maana ya mwenyekiti taifa, alikuwa anafanya naye mawasiliano ya mara kwa mara, na walimhakikishia kwamba nafasi yake ya kupata ubunge wa viti maalum kwa sababu ya mchango wake akiwa ni binti mdogo kabisa kushika nafasi ya katibu mkuu wa baraza la vijana, nafasi ambayo haijapata kushikwa na kijana mwingine wa kike kabla. Kwa hiyo walimuona ni mtu ambaye ni wa muhimu sana kwenye chama, ndio maana walikuwa wanajaribu kwa namna yoyote ili wahakikisha anapata nafasi ya ubunge viti maalum ili ionekane kwa kweli wamemtendea haki kulingana na mchango wake. Lakini pia ni mtu ambaye waliamini katika uwezo wake wa utendaji katika baraza la vijana la Chadema kwa maana ya Bavicha. Kwa hiyo kimsingi naamini yale mengi ambayo watu walikuwa na maswali mengi leo yameweza angalau watu wamepata picha kwamba ni nini ambacho kilijiri. Sasa baada ya hapo sitaweza kuingilia mengine, tunaiachia mahakama ili iendelee na taratibu zingine. Lakini hata hivyo sasa, kwa sababu kesi inaendelea mfululizo, siku ya Jumanne kwa maana tarehe 8 na Jumatano tarehe 9 Kesi itaendelea tena ambapo mahakama imeomba waleta maombi wawili kwa Mheshimiwa Cecilia Pareso pamoja na Mheshimiwa Jessica Kishoa wataendelea kwa ajili ya dodoso pia. Kwa hiyo huo kwa kifupi ndio yaliyojiri kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania, Masijala Kuu ya Dar es Salaam hii siku ya leo. Asanteni sana.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.